Vijana wa leo kuna msemo huwa wanasema, na msemo huu huonekana kuwa na ubinafsi ndani yake. Vijana wengi wa leo, hata watu wazima pia, utawakuta wanasema kwamba hakuna kama mama. Ndivyo wanavyosema. Wanasema hakuna kama mama. Msemo huu unakuwa na ubinafsi. Lakini mimi nataka nikwambie hakuna kama baba na mama. Lakini vijana wengi siku ya leo wanasema hakuna kama mama. Huo ni ubinafsi. Lakini mimi nakwambia hakuna kama baba na mama. Kwa sababu asingekuwa baba yako, huyo mama yako asingekuzaa. Na asingekuwa mama yako, huyo baba yako usingezaliwa. Kwa hiyo kuna umuhimu wa baba na mama, wote wana umuhimu wao. Ukisema hakuna kama mama ni kwamba mama ndo mwenye umuhimu zaidi kuliko baba. Lakini mimi nakwambia hakuna kama baba na mama. Wewe kijana, wewe mtoto ambaye bado uko na wazazi, baba yako bado ni mzima na mama yako bado ni mzima, nikimaanisha kwamba bado wako hai, na kualika uweze kuja kupata mafundisho haya Jumapili ijayo ya tarehe 24 ili uweze kuelimika. Wewe msichana ambaye umezalia nyumbani, unaitwa single mother, hata uwe sehemu gani, njoo hapa kanisani Chimbiriro Jumapili ijayo, utapata mafundisho yatakayokusaidia na hautaitwa tena single mother. Nyuma ya usingle mother kuna nguvu uliyokusukuma pako kwa single mother. Je, unataka kuijua? Njoo Jumapili ijayo tarehe 24 mwezi huu wa 8 utapata hayo mafundisho. Wewe mzazi uliye uko na watoto, njoo ili uweze kujua namna ya kuweza kuisimamia familia yako, na acha kuwa na ubinafsi kati ya watoto wako unaowalea. Kizazi cha leo, vijana wa leo wanasema kwamba hakuna kama mama. Mitandaoni utakuta watu wanasema hakuna kama mama. Wewe endelea kusema hakuna kama mama. Mimi nakwambia hakuna kama baba na mama. Mungu akubariki. Njoo Chimbiriro Jumapili ijayo tarehe 24 mwezi huu wa 8. Ukitoka mahali hapa utasema hakuna kama baba na mama. Mungu akubariki.